Mwana HAS_BILLION, watu wameshangazwa na kile ambacho kimefanywa na RAYVANY. Of course ni kwenye akaunti yake mama zaidi ile mtandao wa Instagram, ambapo karibia kila ambaye ameweza kuja hewani na kusikiliza kile ambacho kimeweza kujitokeza, nina uhakika kwa asilimia nyingi sana ameweza kushangazwa na akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambao unamilikiwa na NLM.
Mm. Mm.
Unajua ni ngumu sana mtu kuja ghafla na kujikuta kwamba ana recording label yenye akaunti kubwa kiasi hiki.
Yenye akaunti kubwa sana, yenye followers wengi kuliko akaunti ya Instagram ya Konde Gang.
Yes, sasa kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kupata picha labda pia kuweza kufahamu akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambao unamilikiwa na NLM, kwanza nimeipata kwa watu ambao walikuwa wanaifananisha hii account pamoja na akaunti ya Konde Gang.
Mm. Mhm. Mm.
Unajua sasa hivi kumekuwa kama kuna ushindani mzito sana kwa upande wa Konde Gang na akaunti hii hapa.
Mm. Wa Konde Gang na akaunti hii ya Next Level the Music.
Yeah, na wengi wanaifananisha kwa sababu labda huenda HARMONIZE pamoja na RAYVANY ni marafiki since day one.
Mm.
HARMONIZE pamoja na RAYVANY pia wametokea recording label moja, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakishindanishwa kwa namna moja ama nyingine kwa kila ambacho kimekuwa kikiendelea kujitokeza.
Since day one. Mm. Mm.
Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza.
Mhm.
Lakini pia unaweza kuangalia hii akaunti, nimekuwa na maswali mengi kwa sababu ni akaunti ambayo ukizoom kwenda
Mm. Mm.
chini sana hauwezi ukajua ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinapostiwa kule ndani, kwa sababu kuna posti zaidi ya 91,500, yani ni 91.5K, na K inasimama kwa ajili ya 1000.
Kwenda chini sana. Yeah. Mhm. Mm. Ndio.
Ya, unaweza kuwa unaona na kwenye picha ambazo tayari unaweza kuwa unazitazama pia hapo, na wewe unaweza ukaelezea ni kwa namna gani ambavyo hii account ni kubwa, lakini pia unaweza ukaona namna ambavyo amefollow watu ama kutofollow watu.
Mm.
Yeye kwa upande wake kwanza kabisa hajamfollow mtu yoyote, na of course ukiangalia hii account unahisi imeanzishwa lini kwa kuiangalia haraka,
Hajamfollow mtu yoyote. Ni muda mrefu.
sio ya leo wala kesho.
Sio leo wala kesho.
Yeah, ni account ambayo imetengenezwa muda mrefu kwa sababu ina posti zaidi ya 91,500 na ina followers wapatao 874,000.
Nimetengeneza muda mrefu. Mhm. Mm. Mm.
Imefollow ama haijafollow mtu yeyote yule, na unaweza kuona ni kwa namna gani mpaka RAYVANY mwenyewe hayuko followed.
Haijafollow mtu yoyote yule. Hayupo followed.
So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kabisa ni akaunti kubwa, lakini nimepata nafasi ya kuweza kuangalia idadi ya watu ambao tayari wameshaifollow hii account.
Mm.
Inaonekana ilikuwa ni akaunti maarufu, nitalifanyia kazi kuweza ufahamu ilikuwa ni akaunti ya nani, kwa sababu ina watu maarufu zaidi ya 8 ambao mimi nawafahamu, ambapo kuna Soudy Brown, kuna Mwengezi, kuna Isa Azam, kuna watu wengine pia ambao ni maarufu.
Mm. Mm. Aha. Soudy Brown, Mwengezi, Isa Azam na watu wengine ambao ni maarufu.
Unaweza kuona kwamba ni akaunti ambayo tayari ilikuwa inafahamika.
Tayari ilikuwa inafahamika.
Lakini pia Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, moja kati ya vitu ambavyo vinashangaza, ukienda kwenye hii akaunti ya Instagram utakuta kwamba posti ambazo zinafanya kazi pekee ni posti 10 zile ambazo ni za mwanzoni tokea recording label imefunguliwa
Mm. Mm. Zile ambazo ni ya zile ambazo ni za mwanzoni zikimuonesha RAYVANY.
ya RAYVANY na recording label yake peke yake.
Mhm. Na recording label yake peke yake.
Yes. Sasa kuna posti ya kwanza ni posti ambayo ina siku mbili, siku ile ambapo walikuwa wameizindua, ambayo ni picha tu ya NLM
Mhm. Wameizindua Next Level Music. Mhm. Ni logo.
ya logo peke yake, logo ile ambayo ni rangi nyeusi na nyeupe.
Mhm. Na nyeupe.
Ni logo ambayo inashikika kirahisi, lakini pia nadhani Roy Creator amejitahidi, ni logo ambayo iko vizuri.
Iko vizuri, aliyotengeneza iko vizuri na yeye.
Yeah, ni Next Level Music.
Mhm.
Kwenye hii account wameandika The Big Family hashtag Next Level Music, na hawakuongea kitu kingine zaidi ya hapo.
Mm. Hawakuongea kitu kingine zaidi ya hapo.
Yeah, na mara baada ya kuweza kuandika hivyo pia Mwana HAS_BILLION wakazungumzia siku hizo hizo mbili ambazo zilikuwa zimepita, wakasema let's make a history together, it's happening today, akimaanisha kwamba naomba tukaiandike historia mpya inaenda kujitokeza leo.
Mm. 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 Yep.
Na wamezungumza hivyo kwa sababu Ndio kipindi ambapo alikuwa anaenda kwa ajili ya kuizindua.
Mm.
Yes, unaweza kuona ni kile ambacho kilikuwa kinaendelea, eh?
Mm.
Lakini pia mwana HAS_BILLION unaweza ukaona baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye hii account.
Mm.
Wameweza kushare pia video ambayo ilikuwa inaonyesha namna ambavyo nyumba ilikuwa inaonyeshwa, mazingira ya ndani na sehemu zingine.
Mhm.
Na mwana HAS_BILLION kama amepata nafasi pia kuweza kuiona ni baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Wameandika ujumbe hapo, umeshauona mrembo wangu?
Ah, nimeshauona one time for the big family.
Hebu wasomewe wana HAS_BILLION. Yeah, one time for the big family. Na kaweka pia hashtag ya NLM
Mhm. #NextLevelMusic
na hashtag ya HQ,
na hashtag ya Next Level Music HQ.
Next Level Music HQ. Ni baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza, na kwa wale ambao amepata nafasi pia kuweza kuviona, najua atakuwa amepata time ya kuweza kuviona.
Mhm. Mm.
So mwana video ni big things ambazo unaweza ukawa unaziona pia.
Mm.
Moja kati ya kitu ambacho nimekipenda ni creativity. Unajua kwa mtu kuweza kufungua recording label ndani ya muda mfupi na hiyo recording label ikawa hivi ambavyo tunaona kwa ukubwa wa Instagram sio rahisi.
Mm. Mm. Sio rahisi.
Kuna recording label zingine kubwa ambazo zilifunguliwa na bado hazina ukubwa huo.
Mm.
Kwa mfano labda kwa wale ambao hawafahamu, ukienda kwenye akaunti ya Konde Gang Music ambayo ni official kabisa, ina followers wapatao 952,000, wakati hii ina followers wapatao 800,000 na ushe fulani hivi.
Hazina ukubwa huo. Mm. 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 952,000, 874,000.
Yes, unaweza ukaona ina siku mbili, ina hao watu ikiwa imetambulishwa rasmi.
Yeah. Mm.
Lakini pia kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri, ukienda kwenye recording label ya Alikiba ambayo ni moja kati ya recording label kubwa sana ambazo kwa Tanzania nadhani zinafahamika.
Mhm. Mm.
So ni moja kati ya recording label pia ambayo ina followers wengi, lakini ina 209,000.
Mm. Mm.
Manake hata hii recording label mpya ambayo RAYVANY ameifungua ni kubwa ukilinganisha na hii.
Mm. Ni kubwa ukilinganisha na hiyo.
So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ni kubwa.
Mhm.
Lakini pia kwenye hii recording label comment zimekuwa ni nyingi za kumpongeza, na ukisema nazisoma zile comment zote pia watu wanaongea sana.
Mm.
Watu wengi wanazungumzia especially kuhusiana na pongezi, ni kama vile anampongeza na wanampongeza kwa sababu ya namna ambavyo pia ameweza kupambana na kufikisha pale.
Mm. Anampongeza.
Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa hawaamini kwamba RAYVANY anaweza kaja kwenye huu kubwa.
Anaweza kuja kwenye ukubwa. Na RAYVANY alikuwa na ndoto tangu zamani.
Yeah, na Babu Tale kama nakumbuka kwenye swala la ndoto alizungumza hii kazi ilibidi iweze kuoneshwa hewani kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu uliopita.
Mm. Mhm. Mhm.
Alikuwa tayari ameshaanza kuwasumbua kwamba anahitaji recording label, anahitaji kufungua, lakini kwa busara.
Yeah. Kwa busara.
That's why today amekuja kuifungua na imekuwa kati ya recording label kubwa mno.
Na vile vile ina akaunti yake ya Instagram ina followers wengi kuliko recording label.
Kitambo naweza nikawa studio nikamwandikia mtu wimbo, sasa simjui, simfahamu. So kwa hapa nilipofika, nafikiri ni wakati sahihi wa mimi kuweza kuangalia na wengine pia ambao wako mtaani na wanapambana, tuweze kushikana mkono pamoja kama ambavyo sisi tumesaidiwa pia.
Okay, share na sisi labda kwa mtu ambaye anaweza kaona Next Level kwa mara ya kwanza, ni kwa muda gani ambavyo umetengeneza empire Next Level?
Haikuwa ndoto ya muda mrefu, lakini nilikuwa nafikiria nisifanye kwa kukurupuka, nisifanye tu kwa kuigiza au niifanye kwa sababu mtu mwingine kafanya, lakini nilikuwa nafikiria kufanya kitu ambacho naona kwamba nitakuwa niko nimejipanga vizuri, labda niifanye katika ubora.
RAYVANY, hivi unahisi kwa ujio wa Next Level Music ni kwamba utazidi kubadilisha game ya Bongo Flava?
Nafikiri ni kitu kizuri kuona labels tofauti tofauti. Hiyo inaonyesha kwamba muziki wetu unakuwa, kwa sababu mimi nimetembea nchi nyingi, nimekutana na watu wengi tofauti.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu.